Bunge leo limeanza kujadili bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa kwa mwaka wa fedha 2016/17, ambapo awali mbunge wa viti maalum Juliana Shonza alianza kwa kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2015/2016 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2016/2017. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Katika kipindi cha maswali na majibu, Shonza alimuuliza waziri wa mambo ya ndani kuhusu nyumba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe.
Kwa kuzingatia kwamba mkoa wa Songwe ni mpya na ni mkoa ambao uko mpakani, lakini kiongozi ambaye anahusika na mambo ya ulinzi na usalama wa mkoa wetu wa Songwe ambaye ni RPC wa mkoa anaishi kwenye nyumba ambayo ni sawa na gofu. Nitaka kupata kauli ya serikali kwamba ni lini RPC wa mkoa wa Songwe atapatiwa nyumba nzuri.
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Tunatambua changamoto ambayo inakabili makazi ya RPC kule Songwe, hasa kutilia maanani kwamba mkoa huu ni mpya, kwa hiyo utakumbana na changamoto mbalimbali na unahitaji muda mpaka kuweza kukaa sawa. Kwa kulitambua hilo, basi nikiamini kabisa kwamba tuna program kabambe ya ujenzi wa nyumba za makazi kwa askari ambayo tumekuwa tukizungumza hapa kila siku. Tutaangalia huo uwezekano kufikia utaratibu huu ama utaratibu mwingine wote ili tuweze kurekebisha hilo jambo. Tunalifahamu na tutalifanyia kazi.